Wanawake wengi wanapata maumivu wakati wa hedhi, japokuwa sio wote, ila asilimia kubwa wanapata maumivu. Sasa tunasema kuna vile visababishi ambavyo ni vya kawaida, lakini kuna visababishi ambavyo ni sababu kuna ugonjwa fulani. Tukianza na visababishi vya kawaida, mara nyingi mwanamke anapoingia katika hedhi, muda unapofikia wa yeye kuweza kupata hedhi zake, kizazi waga tuseme kwa lugha ya kigeni kina contract ama kinajikamua ili zile damu ziweze kutoka. Sasa katika hiyo process, muda mwingine kizazi kinapokuwa kina contract kinaweza kugandamiza baadhi ya mirija ya damu inayosambaza damu katika mfuko wa kizazi, na hivyo basi kama kunakuwa kuna huo ukandamizaji wa hiyo mirija ya damu, kuna misuli ambayo inakuwa haipati damu ya kutosha, hiyo inakuwa ndio sababu kubwa ya kupata maumivu wakati wa hedhi. Hii ambayo ni sababu ya kawaida na ni sababu ambayo wanawake wengi tunapata maumivu. Sasa kuna wale ambao ni kwa sababu anaumwa. Kuna wanawake wanapata maumivu makali wakati wa hedhi kwa sababu tu ana magonjwa, kwa mfano endometriosis, ambayo endometriosis tunasema kuna baadhi ya tishu ambazo zinatakiwa zikae kwenye mfuko wa kizazi, lakini unazikuta ziko sehemu nyingine tofauti na mfuko wa kizazi, labda zinaweza ziko tumboni. Sasa kwa mantiki hiyo basi, kama mwanamke huyu ana hilo tatizo, basi kipindi cha hedhi anakuwa anapata maumivu makali sana. Lakini pia kuna wale wanawake ambao wana matatizo ya fibroid ama ambavyo tunajua uvimbe ndani ya kizazi, pia mara nyingi wanapata maumivu, na hii ni kwa sababu tu ule muda ambapo kizazi kina contract kuweza kuondoa kutoka kwa hedhi, na ule uvimbe ukiwepo inaongeza ile rate ya kugandamizaji wa mirija ya damu, hence maumivu. Lakini pia kuna baadhi ya wanawake ambao wanapata maumivu makali kwa sababu mlango wa shingo ya kizazi chake unakuwa umepungua size, au tunaweza kusema kwa lugha ya kigeni unakuwa na kama stenosis, cervical stenosis. Ina maana kama mfuko, shingo ya kizazi mlango wake ukiwa umepungua kwa size au umesinyaa, inakuwa anapata maumivu wakati wa ile damu kutoka. Ila pia mwanamke ambaye ana infection, mnapokuwa na infection kwenye njia au mfuko wa kizazi pia, mfano infection ambayo tunaifahamu au inaongelewa sana siku hizi PID, wanawake hao unakuta wanapata maumivu wakati wa hedhi.